Wafanyibiashara wote, unauza pilipili, unauza kitenge, unauza mabati, unauza ng'ombe, jina lako wewe ni mfanyibiashara. Jumuiya yenu hii ni ukombozi. Kaeni mshirikiane, na kama kuna changamoto kati yenu viongozi, sisi tupo, tuiteni, tushirikisheni, tusikilize kero, tuwasaidie kuzitatua. Msitengeneze makundi. Tunaelewana jamani? Tukuyu hoye! Wafanyabiashara hoye! Hii kipindi kile tuliingilia kati, nashukuru Mungu mlinisikiliza na tumekwenda vizuri. Tungeruhusu yale, tungekuwa bado tunarumbana, hakuna kilichofanyika mpaka sasa hivi. Kwa mimi nawapongezeni sana. Lakini jingine ambalo ni la msingi sana, nimekuja hapa kumwakilisha naibu spika Mheshimiwa Dr. Tulia kwa ajili ya kutoa huu mchango. Kwa kweli huko aliko, Mungu amtangulie, amuwezeshe kupata zaidi pale anapotoa. Alichokifanya ni mchango katika maendeleo ya Tukuyu na si vinginevyo. Manake ukisikiliza chini chini kuna tafsiri nyingi. Oh, anatengeneza siasa, anafanya nini? Lakini mimi naomba niwaambie kama mkuu wa wilaya, yeyote anayefanya maendeleo tutamuunga mkono mpaka siku ya mwisho. Na kama kufanya maendeleo ni mtaji wa siasa, na wakaribisha wanasiasa wote walete maendeleo. Tunaelewana jamani? Kwamba kama kufanya maendeleo kwenye eneo unalotoka ni mtaji wa kisiasa, na waalika wanasiasa wote walete maendeleo Tukuyu. Sisi ambao ni wahanga wa maendeleo tutawapokea wote na tutapokea maendeleo. Siku siasa zimeisha, tutabaki na maendeleo. Jamani, nakosea? Tukuyu oye! Kwa hiyo nasema kabisa kwamba Mheshimiwa Tulia huko aliko, Mungu amtangulie, aendelee kutuunga mkono. Na bahati nzuri mama yetu huyu wala sio Tukuyu tu, tena hapa Tukuyu anafanya kidogo. Niwaambie ukweli sasa. Na anafanya kidogo kwa sababu nyinyi mnabishana. Anafanya kidogo kwa sababu anafika mahali naye ana moyo wa nyama na masikio anayo, si ndio? Ndugu zangu hawa, maanake mimi nakumbuka tulikuwa tumesimama hapa, sasa hivi kuna kibanda, tulikuwa tumesimama hapa, napakumbuka sana. Alisema, ndugu zanguni nawapeni pole, na nawapa pole kwa sababu na mimi ni sehemu ya wafanyabiashara wa soko hili. Kabla hajasoma hajaenda mbali, alikuwa anauza njegere hapa huyo mama. Uongo kweli? Na akasema na meza yake anaikumbuka. Sasa leo anatuletea msaada, tunaanza kuvutana. Oh, mtaji wa kisiasa. Oh, kundi fulani. Oh, sijui nani nani. Nawaambeni Wanatukuyu, si ndio? Acheni hiyo kitu. Unganeni, kaeni pamoja. Wakija wale ambao Mungu amewajali ya kuja kutusaidia, tuwapokee kwa pamoja. Tuache marumbano yasiyokuwa na maana, hayatusaidii, si ndio jamani? Hii midomo tulionayo tuiache ifanye kazi ambazo Mungu alizipanga, kutafuna, kusalimia, lakini sio kutengeneza majungu. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo mimi nitaka tu niseme hayo kwa sababu na mimi niko miongoni mwenu. Tunayoyasema yote mimi nayasikia, si ndio jamani? Kwa hiyo ameniomba nije nimwakilishe kuwakabidhi kifuta machozi kwa ajili ya bomoa bomoa, lakini bomoa bomoa ni jambo moja, kuboresha mji wa Tukuyu ni jambo jingine ambalo ndio la msingi zaidi, si ndio jamani? Tukitoka hapa tukimaliza kujenga soko hili, na kama tutamtia moyo kwa kupokea misaada bila manunguniko, maana yake ni kwamba tutamwambia atatufanyia na jambo jingine, kwa sababu safari bado ni ndefu na mambo bado ni mengi. Tumeelewana jamani? Sasa wito wangu sasa, Kama mmenielewa, si ndio? Kupitia Tulia Trust na viongozi wote, si ndio? Mchango huu milioni 12 uwafikie walengwa wote, usiwe wa kundi moja kama ambavyo wengine walianza kuwa na hofu. Oh, zinaingia kwenye akaunti ya jumuiya ya wafanyabiashara, inawezekana sisi wengine hazitatufikia. Sio kweli. Tukae kama tulivyokaa, tukatengeneza kamati za ujenzi, tuone waathirika halali ni akina nani, tufanye hesabu, tugawane, kila mtu apate. Na tulimshauri kwamba mabati yamechelewa, lakini kuna plasta, kuna kutengeneza shelf, kuna kufanya nini, yote ni mahitaji ya nini? Ya ujenzi. Kwa hiyo ukiwapa hela, kila mtu ataamua kila ambacho anaona kinambana zaidi, lakini lengo kubwa ni kwamba soko likamilike kwa wakati na tuhakikishe kwamba tunaanza kufanya biashara katika mazingira yaliyo safi. Naona wengine wameshaanza na kufanya biashara hawajamaliza. Mimi naomba nitoe wito, tusikimbilie kuingia humu ndani kabla hatujamaliza. Tumalize. Ikiwezekana kule ndani ambako utapanga bidhaa, safisha kwanza, paka rangi. Huku nje unaweza ukamalizia wakati unaendelea kuuza. Tunaelewana jamani? Vinginevyo tutarudi kule tulikokuwa, si ndio? Mtu akitoka kunyolewa asipooshwa kichwa anabaki na nywele nywele, anabaki na nini na makovu makovu, haipendezi. Tunoe vyumba vyetu hivi, tufanye biashara mahali pazuri. Na niwaombe halmashauri kwamba yale majukumu ya kwao, mitaro ya maji na hizi njia za humu ndani ziweze kurekebishwa haraka. Lakini tuliwaambia na TARURA kwamba kuna hiyo barabara ile pale na ile kule, watusaidie. Rungwe tuna tope la ajabu mvua ikinyesha, si ndio? Kama tutawekewa kalami patapendeza zaidi. Nadhani mnanisikia vizuri, si ndio? Tunaelewana jamani? Basi kwa sababu nina kazi nyingine, nisiwapotezee muda. Na washukuru mmekuja. Nasikia mwanzoni mlikuwa mnabishana bishana, lakini nashukuru mmekuja, mmenisikia. Nadhani hata zile figisu zilizoko mioyoni mwenu zimetoka. Tupokee hundi yetu hii, twende tukagawane. Anayetaka kununua nini anunue, si ndio? Bado iko nafasi, mkuu wa wilaya yupo tu, mnaweza mkaitisha kikao mkaniita nikaja tukazungumza, sio lazima leo. Kwa hiyo hilo inawezekana watu wanatukutuku wengi, si ndio mwenyekiti? Sasa tusipandie kwenye shughuli ya watu, tuitishe ya kwetu.